So kwa habari zilizotufikia hapa leo ni kuhusiana na mpango mzima wa yule ambaye ni waziri mkuu pale nchini Kenya ama waziri wa mambo ya nje nchini Kenya, ambapo alikuwa anaonya wale ambao wanajiita watetezi wa haki za kibinadamu kutoka nchi ya Kenya kwa lile ambalo linaonekana kwamba ni kuingilia visa vya nchi ingine jirani, ambapo wanaambiwa ya kwamba wachunge kwa sababu kule sio kwao.
The moment you step beyond Kenya's borders, it's not the Constitution of Kenya that applies. You enter a sovereign state with different regulations and different laws. My prayer is that our young people, as they enjoy their freedom, please be cautious. It is absolutely important. We don't want to lose any Kenyan. We don't want to have any young life obstructed.
So kauli hino ya waziri wa mambo ya nje nchini Kenya imetokezea baada ya kwamba kuna wale vijana wawili ambao waliweza kushikwa nchini Uganda kutoka Kenya, ambao walikuwa wanasema kwamba walikuwa wameenda kule kwa minajili ya biashara, lakini walipopatikana wako na mazungumzo na yule ambaye ni opposition leader Bobi Wine nchini Uganda, waliweza kuzuiliwa na kuwekwa mahali ambapo waliwekwa mahali pa fiche ambapo hawakujulikana wako wapi kwa takriban siku zisizopungua siku 20, ambapo miswala mazima haya yaliweza kuangaziwa na ikabidi mpaka Rais William Samoei Ruto aweze kuingilia kati, ambapo yule Kaguta Yoweri Museveni, rais wa Uganda, aliweza kutoa kauli yake na kusema kwamba wale vijana kutoka nchini Kenya ambao wanajiita watetezi wa haki za kibinadamu ambao wameweza kuingia nchini Uganda wanaleta vurugu na kuchafua amani ambayo iko Uganda. Hivyo basi mimi nimeweka kwenye jokovu ambalo litawafanya ili time wakitoka kamwe kabisa hawatafanya hivi. Tukumbuke kwamba hino sio mara ya kwanza watu wanaojiita watetezi wa haki za kibinadamu nchini Kenya kutoka nchini na kwenda kutetea zile ambazo zinaonekana kama ni haki za kibinadamu ambazo zimekosekana kwa watu wao ambao wao wenyewe wanajua, lakini zote hizi juhudi zao hazijafua dafu, kwa sababu wote wanaoweza kutoka na kwenda huko nje nchi ya Kenya, basi mwisho wake wanarudi na kilio na majonzi na masikitiko makubwa sana. Tukumbuke kwamba kuna yule ambaye aliweza kuenda nchini Tanzania pale ambapo baadhi yao waliregeshwa wakiwepo airport, ambapo walirudishwa pale pale pasi kuruhusiwa kuingia nchini Tanzania, na wengine ambao tayari walikuwa wameingia nchini Tanzania walitafutwa kwa juhudi zote, na wengine baadhi walipatikana kwenye mikahawa, na walipopatikana walifanyiwa vitendo vya maajabu na vya kinyama na vikilanisi, na waliporudi nchini Kenya waliregeshwa kwa njia ambayo isingejulikana. Wa baadhi yao waliregeshwa kwenye viti ambavyo vinawekwa wale watu ambao hawajiwezi baada ya kwamba wamepigwa vibaya mpaka kutembea imekuwa ngumu. Wengine waligeuzwa na kufanywa kama wanawake wakati hao ni wanaume. So ni vitendo ambavyo vilifanyika ambavyo mtu yoyote kabisa kamwe hawezi kubaliana. Sasa cha kushangaza na cha maajabu ni kwamba baadhi ya vijana wa nchi ya Kenya wametoa neno moja na kusema kwamba kuna uwezekano ya kwamba marais hawa watatu, Samia Suluhu Hassan, William Samoei Ruto na Kaguta Yoweri Museveni, kuna ushirikiano baina yao. Ndio maana hata jambo likitokea popote pale kati ya hizi nchi tatu, basi hakuna juhudi za kumkamata yule ambaye amefanya lile jambo kwenye ile nchi ambayo yuko, kwa sababu kuna mvutano fulani ama kuna ushirikiano fulani wa hizi serikali. Tukumbuke kwamba pia kunao baadhi ya Watanzania ambao wanajiita watetezi wa haki za kibinadamu ambao wako nchini Kenya kule sehemu za Nairobi, ambako ni mafichoni tuseme wameenda kujificha, lakini tatizo walipofika kule bado vile vile pia hawana amani wala hawana uhuru, kwa sababu nchi ya Kenya pia vile vile inawawinda, na baadhi ya Wakenya ambao wameenda zao Tanzania pia hawana amani na hawana uhuru, kwa sababu nchi ya Tanzania pia vile vile inawawinda. Sasa hino kuna jamaa fulani ambaye anajiita Cyprian Nyakundi huyu ambaye ni mwana niseme tu Ni mtu ambaye ni activist pia, yani mtu wa kutetea haki za kibinadamu especially kwenye mitandao sana sana, na ni mtu ambaye anafichua makaburi yaliyofinikwa zamani, ambapo amepewa onyo ya kwamba endapo ataonekana nchini Tanzania kokote pale, basi mtu ambaye atamuona aweze kutoa ushuhuda haraka sana iwezekanavyo, ili achukuliwe hatua ile ambayo inapaswa. Kisa na maana ameonekana kwamba ameweza kuchochea vita vya Tanzania, ameweza kutoa kauli ambazo sio za ukweli, na ameweza kutoa uthibitisho ambao Watanzania wenyewe kwenye ile serikali wanasema kwamba sio wa ukweli. Sasa nimekuachia ukurasa hapo wa maoni, uniambie, je, unahisi ya kwamba mtetezi wa haki za kibinadamu kutoka nchi ya jirani anaweza kuingia nchi ingine ili kwenda kutetea ile ambayo ni haki ambao wanadhani ya kwamba wameikosa? Kama huyu jamaa ambaye anajiita Njenga amesema kwamba kwa sababu kuna tarehe 9 Disemba nchini Tanzania ndio siku ambayo wamepanga waonyeshe ule umoja wao ambao wako nao na nchi ya Tanzania, ambapo baadhi ya Wakenya walikuja na kumgeuzia na kumwambia kwamba haiwezekani leo tushirikiane na Tanzania wakati hao wako kwenye vita na serikali yao. Kwa nini wakati wetu sisi kama Kenya, wakati tuko kwenye vita na serikali yetu, Tanzania haikuwahi ingia Kenya kujaribu kufanya maandamano ama kujaribu kushawishi watu waweze kutoka kwa maandamano? Ni kipi ambacho kinawafanya mpaka Wakenya waweze kujaribu kulazimisha kushirikiana na vijana wa Tanzania ama kulazimisha kufanya ile ambayo tunaita kuamsha amsha jamii ya Watanzania ili waweze kutoka na kufanya maandamano? Tukumbuke ya kwamba Tanzania ina vigezo vingi tofauti tofauti ambavyo Kenya haviko, na waziri mkuu ama waziri wa mambo ya nje nchini Kenya ameweza kushauri ama kutoa onyo kwa wale ambao wanajifanya kiherehere na kuenda kushughulika na mambo ya watu wengine, na kuambia kwamba uhuru mnaopata Kenya sio uhuru ule ule ambao mtenda upata nchi nyingine ama nchi za jirani. Na vile vile pia demokrasia ambayo inatimizwa hapa Kenya na kufuatiliwa sio demokrasia ambayo mtaipata nchi nyingine ama nchi jirani. Kwa hivyo jivunieni na nchi yenu, jivunieni na demokrasia ambayo mnaipata hapa, na msishughulike kamwe kabisa na vitu ambavyo haviwahusu vya nchi jirani. Na vile vile pia Wakenya nao wamekataa kauli hili, ambapo walikuja na kusema kwamba kamwe kabisa Watanzania ni ndugu zetu na hatutowaacha kuwaona wakiuliwa bila yule ambaye ametoa amri ya uuaji huno kutochukuliwa sheria na nchi ama kutochukuliwa sheria na dunia. So tujue kwamba kuna ile United Nation ambao walisema kwamba wanataka kufanya uchunguzi ama wametoa kauli ya kusema kwamba uchunguzi wa mauaji yote yaliyotekelezwa nchini Tanzania yaweze kufanywa kwa haraka na wepesi sana, ili ibainike wote waliouliwa ni wangapi na waliuliwa wapi na mili yao iko wapi, na mili yao ikabidhiwe familia zao ili apewe ile ambayo ni heshima ya mwisho ama kuzikwa kwa heshima na isiyo ile ya kurusharusha kama mizoga. Je, sheria hino itafuatiliwa ama mkondo huu utafuatiliwa? Vile vile pia United Nation imeweza kutoa kauli na kusema kwamba wale wote waliofungwa na kutekwa nchini Tanzania waweze kuachiliwa pasi masharti yoyote ambayo wanapaswa uwekelewe. Sasa tumeona kwamba yule mwanachini wa chama cha Chadema aliweza kuachiliwa, that is Heche, lakini Tundu Lissu bado amekabidhiwa na mashtaki ya uhaini na bado yuko ndani mpaka leo. Je, itafuatwa sheria hino na Tundu Lissu aweze kuachiliwa pasi masharti? Tunatizama tuone yajayo.